Wote ninapokuambia hivi, kuna watu wengine ndio kwanza wanatoka kule uwanjani.
Ndio. Nimekwambia watu zaidi ya 80,000 uwanja wa Benjamin William Mkapa umetema.
Na hata shamba la bibi itakuwa limetema.
Sawa sawa.
Na mlema mwanangu kwa upande wa kanga, nitamani twende ila sijajipanga.
Tunaomba watu wasikatize.
Mwanangu kwa mtakwenda mwenzio, nitamani manasi ila ndo sina salio mama.
Watu wasikatize.
Kama mwalimu, asante sana viongozi wangu wa vyama kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Kwanza mimi ni mwanamichezo mwenzao. Kila mwaka huwa tunafanya michezo, isipokuwa mwaka huu wameandaa wenyewe kwa ajili ya kunisapoti. Kwa hiyo mimi nitakapopata ridhaa, watarajie kwamba nitaendelea na michezo kama tulivyokuwa zamani, tunafanya mashindano mbalimbali ya michezo. Lakini pia nimeshukuru kwa sababu wapiga kura wengi sasa hivi ni vijana, na vijana kama ulivyowasikia hapa wanajihamasisha kwamba Oktoba tunatiki, na wamesema wanatiki kwa Mama Samia, ina maana wanatiki kwa CCM, kwa wabunge wa CCM pamoja na madiwani wa CCM. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wanamichezo na niwaombe waendelee, kwa sababu kama walivyoona ni vijana wengi sana hapa. Badala wangekuwa kwenye mambo mengine ambayo sio ya maana, wako hapa wanafanya mazoezi. Tuna uwanja ambao uko pale Segerea ambapo tulianzia, unaitwa Toto Tundu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaufuatilia ule uwanja kwa ajili ya kuuboresha ili vijana wote wanafanyia michezo pale. Lakini pia tuna viwanja vingine Segerea, Kinyerezi, tuna viwanja vingine Kiwalani. Kwa hiyo vyote tunafuatilia at least tupate viwanja vitatu. Vijana wanapenda mazoezi na vijana nimekimbia nao kama kilomita 7. Kwa hiyo ina maana vijana wanafanya mazoezi na vijana wanapenda michezo, na nimegundua kwamba vijana watatoka siku ya tarehe 29 kupiga kura. Vijana tarehe 20 kama walivyoandaa ili bonanza lao linaitwa ni bonanza la kutiki Oktoba. Kwa hiyo bonanza lao lenyewe linajieleza kwamba tarehe 29 watatiki kwa Dr. Samia, watatiki kwa wabunge wa CCM na madiwani wa CCM.
Mimi naitwa Richard Kasesela, ndio mratibu wa kanda ya Dar es Salaam wa kampeni za uchaguzi kwa mwaka huu 2025. Nimefurahishwa sana na hii bonanza ambayo imeendelea leo, kwa sababu moja ya kitu ambacho tunapata changamoto hasa sisi ni afya. Afya tusipoiweka sawa, kwa kweli tunapata changamoto kubwa na huwezi kufanya lolote bila afya. Lakini kubwa zaidi nimegundua 95% ya walioshiriki katika hapa ni wapiga kura. Kwa hiyo tumechukua nafasi pia kuhamasisha watu waende wakapige kura, kwa sababu ibara ya 18, ibara ya 21 ya katiba yetu inamtaka mwananchi kwenda kupiga kura kama haki yake ya kumchagua kiongozi anayemtaka kwa ajili ya maendeleo. Lakini kumekuwa na vijineno vidogo vidogo, watu wanajaribu kuzuia kupiga kura wakati hana sababu ya msingi ya kumzuia huyo mtu kupiga kura. Kwa mimi interest niliyofurahia hapa, jambo kubwa lililonifurahisha kuliko yote ni kwamba vijana wote takriban karibu 10,000 15,000 waliokuja hapa wameonyesha nia ya kwenda kupiga kura tarehe 29 Oktoba. Kumchagua sisi tungependelea wamchague mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wamchague Bona ambaye ndo mbunge wa Segerea, lakini pia wachague na madiwani. Lakini hatulazimishi, ila tunataka ujifunze, je, huyu kafanya nini na huyu kafanya nini ili uweze kumchagua. Kwa takriban miaka 4.5 iliyopita, mambo aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan huwezi kupinga kumchagua, huwezi kurudi nyuma ukasema nisimchague, kwa sababu vitu alivyofanya ni vikubwa kuliko tunavyoviona. Kwa hiyo nashukuru nimeona vijana. Sisi bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa, na ili tuzidi kuliombea wote. Generation Z yetu ni tofauti na Generation Z ya nchi zetu za jirani. Generation Z yetu haikurupuki. Generation Z yetu, hao wanaita Gen Z, nyie mnaita Gen Z, sisi tunaita Generation Z. Gen Z yetu haikimbizwi ovyo. Gen Z yetu ukiambia jambo inafikiri, inatafiti, inaamua.
Na ndio maana unakuta nchi yetu imeendelea kuwa ya amani.
Kwa majina naitwa Isaac Ibrahim Hassan almaarufu Samaki Mkubwa au Hassan K. Kuhusiana na hili bonanza, bonanza letu tumeliweka na kauli mbiu yake Hija Festival, ushirikiano wetu ndo maendeleo yetu. Kwa hiyo hata hichi ambacho tumekifanya cha kusema Oktoba tunatiki hakijafanyika kwa bahati mbaya, tumekifanya kwa wale ambao wana ushirikiano na sisi, na sisi tunaonyesha ushirikiano na wao. Tukianza na dada yetu Bona Ladislaus Kamoli, amekuwa na ushirikiano na sisi toka 2013 akiwa diwani. Ameshiriki katika majambo mengi ya vilabu na ameviwezesha vilabu vya jogging kimoja moja, na kila anapoenda kushirikiana na klabu fulani au kufanya jambo katika klabu fulani lazima aache alama ya mradi katika klabu hiyo. Tangia mwaka huu hadi anakuja kuwa mbunge na mpaka sasa bado anaendelea kuonyesha ushirikiano na sisi. Kwa hiyo sisi ni mwanamichezo mwenzetu, ni mwana jogging mwenzetu na ni mwanachama wa Segerea Jogging. Kwa hiyo tunamsapoti sio kwa sababu ya chama chake, sio kwa sababu ya rangi yake, tunamsapoti kwa sababu ni mwanamichezo mwenzetu.
Naomba usogee uchukue nafasi mwalimu
Tumebadilisha sio?